Mtazamaji wa Nigaz TV katika pirika pirika katika dimba hili la Mkapa katika kuelekea dakika 90 dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Young Africans. Lakini upande wangu wa kushoto niko na moja kati ya watu ambao ni wazalendo wa Tanzania, lakini pia akibeba ngao kuwakilisha Azam TV Mzigo Sultani. Bwana, heshima yako.
Asante, safi kabisa.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Julikana kwa nani jina lako?
Bwana, mimi jina naitwa Hussein Ayubu, lakini jina la sanaa mimi ni mwigizaji naitwa Makunduchi.
Waswahili wanakuambia kwamba leo ni dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba wanakwenda kucheza hapa, lakini kwa rangi ambayo umejipaka uko tofauti kabisa na timu ambazo zinacheza leo. Pengine hii inaashiria nini?
Ya, mimi leo nimekuja kusapoti Azamu jinsi wa vingamuzi vao. Ujumbe wangu ni huo, na leo sina timu yoyote hapa, nimekuja kusapoti Azamu kama unavyoona ujumbe wangu hapo. Kingamuzi cha Azam kimeshuka, kuna cha antena cha ungo kimeshuka bei. Kwa hiyo leo nimekuja kupromo Azam kwa sababu Azam ni mdhamini mkubwa wa ligi hii yetu ya Bongo, na Azam wametia hela kwenye ligi yetu, na ndio maana ligi yetu inakuwa na changamoto. Ligi mzuri, kila timu imesajili vizuri, ligi ina changamoto.
Kama ukipata bahati ya kukutana na Azam TV wenyewe utawaambia maneno gani?
Azam TV nikipata bahati kuonana nao nitawaambia safi sana kwa kitendo ambacho walichokifanya. Azam TV wameboresha ligi yetu ya Bongo, wametia hela, wametia mzigo, ina maana hata paka vitimu vidogo vidogo vimesajili timu nzuri, ina maana ligi ina changamoto msimu huu, haijulikani bingwa nani, lakini kila kitimu kidogo kidogo kimesajili vizuri, kimetia hela mzuri, ina maana ligi imezidi kupanda chati.
Naam, tukiachana na Azam TV sasa, wewe ni unasema leo haujaja kushangilia timu yoyote, lakini wewe ni Mtanzania. Hizi timu ambazo zinacheza hapa zinatuwakilisha sisi Tanzania. Wewe unaonaje mchezo wa leo?
Ya, hili ni dabi na hili ni dabi, ni mechi ngumu sana. Dakika 90 ndio zitaamua. Siwezi nikasema sijui atashinda Simba au Yanga. Dakika 90 zitaamua kwa sababu kila mtu anataka matokeo. Hii ni dabi kubwa sana.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bwana, nashukuru sana.
Asante. Naam, mtazamaji wa Nigaz TV, upande wa kulia niko na mwingine hapa kutoka amekuwa ametulia kweli kweli na amependeza. Wamekuja kuonyesha kwamba udhahiri shahiri kwamba wao ni wazalendo. Bana, mambo vipi?
Safi.
Heshima yako kwa kupendeza kwanza.
Asante sana. Asante sana.
Naam, leo ni dabi ya Kariakoo, lakini wewe jinsi ambavyo umejishona ni tofauti kabisa na timu ambazo zinakwenda kucheza leo. Nilizungumza na wa kwanza amesema yeye amekuja kuiwakilisha Azam TV, lakini wewe pia umebeba ngao ya NBC Premier League. Pengine kipi ambacho kimekushawishi kukufanya leo uweze kujipaka rangi ya aina hii?
Kwanza kabisa sisi tupo kazini na unaambiwa kazi ni kazi, ipende kazi yako sehemu yoyote bila kujali mazingira unaweza kuifanya kazi yako. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kuwakilisha au kusapoti au kuonyesha kwamba kuwaunga mkono NBC Premier League kwamba hawa ndio wasapoti wakubwa wa ligi yetu.
Naam, lakini ukipata bahati sasa kukutana na wenyewe NBC, neno gani kubwa ambalo utawaambia?
Kwanza kabisa neno kubwa la kuambia ni shukrani. Na la pili ningewaambia kwamba watoe sapoti kwetu. Tungeomba kwamba kuitangaza zaidi, sio hapa tu taifa, kila mechi inapochezeka ya ligi kuu na sisi tungeomba tuwepo kuwakilisha, kusapoti na kutangaza benki hii.
Sawa, ukiachana na NBC sasa tuweke pembeni, lakini wewe ni Mtanzania na timu ambazo zinakwenda kucheza hapa ni timu ambazo zinatoka hapa Tanzania kwa maana ya Young Africans na Simba. Wewe kwa upande wako tukiachana na ushabiki, umesema leo hauna timu, nani ambaye unamuona anaondoka na alama tatu muhimu hivi leo?
Wanasemaga mpira dakika 90. Kiukweli hapo siwezi kutabiri ni nani anaweza akawa bingwa kwa sababu wanakwambia one mistake one goal. Anaweza mtu akacheza mistake akashinda kwa penalty au hata goli la kawaida.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Nigaz TV, katika dimba la Mkapa hapa mambo yalivyokuwa na waka, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young Africans walionyesha ule ubora wao katika kuelekea dakika 90. Masaa machache sana yamesalia kukabiliana kwa mchezo huu wa watani wa jadi Simba na Young Africans. Muhimu ni kuendelea kutulia tu hapo hapo kupitia Nigaz TV na usubscribe, bonyeza alama kengele uweze kupata mengi zaidi. Mimi naitwa Anwar Jamal, endelea kusimama nasi.